Kwa jina naitwa Mwanaisha Kibosha Janja, ni mwenyekiti wa UWT kata hii ya Kunduchi. Sisi tunashukuru sana kwa ujio huu wa madiwani viti maalum walokuja leo. Yaani tunashukuru sana. Yaani furaha yetu nafikiri hata nyinyi wenyewe mnaiona. Kipindi kirefu tulikuwa hatujapata mrejesho kama huu, lakini leo kwa kikao hiki kila mtu hapa amesoma, amefungua kichwa, amefungua mawazo, amefungua mambo mengi katika mambo yake ya maendeleo, na hasa kuhusu mfumo wa ilani huu wa chama. Yaani wamefanya jambo zuri. Kama ni ndoto basi ile ndoto imefika mahali pake. Kina mama wamefarijika, na mfumo huu naomba uendelee, usio leo tu ukaja leo, uje kila siku. Yaani warudie kuja chini huku kutembelea mara kwa mara. Tumefarijika sana kina mama kwa sababu wamekuja na mfumo chanya, mfumo mzuri wa kumwita mama maendeleo, madiwani wakiwepo na kila kitu tumeelezwa, tumeelewa, kwa sababu kama kuna vitu ambavyo vingine vinajificha vyote tumevipata kuvielewa. Kwa nini watu wanakuwa hawapati mikopo kwa wakati unaotakiwa? Lakini tumejua changamoto ni zipi na tunatakiwa tufanye nini, na mpaka dakika hii tutajitahidi ili mikopo ifike kwa wakati na kama vile tulivyopanga. Sisi tumempokea mama kwa mikono miwili, na hapo atakapogombea tena nafasi hii tuko naye bega kwa bega, na kwa uwezo wa Mungu au na kwa uwezo wa kila kitu atashinda. Hakuna hoja ya kuongopa. Yaani wapiga kura ni sisi wanawake, sio kama labda tunajiita kama, ni kweli kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie, amtangulie, sisi tuko nyuma yake.
Naitwa Moshi Hamisi Kinyage, katibu wa UWT kata ya Kunduchi. Madiwani viti maalum wamekuja kutoka wilayani. Nimefurahi sana kwa sababu hata mimi nimejikuta nakuwa natambulika kikata mpaka mkoa mpaka taifa, ili watusaidie majukumu ya wananchi na wanachama wetu. Lakini mpaka sasa hivi wameamka kupata hizi taarifa na majukumu walikuja nao ya kuhusu hasa swala la mikopo. Wamefurahi. Afisa maendeleo kaeleza vizuri kina mama na wamejitambua kwamba somo la mikopo linakuwa vizuri, halina hata wasiwasi, na tunaomba liendelee lisirudi nyuma tena. Ndio uhai wa kina mama kwenye biashara zao ndogo ndogo. Mama Samia ni mtu mzuri, anaeleza kitu ambacho kimoja kimoja kinaeleweka kwa Watanzania. Halafu isitoshe miaka aliyotamka, alivyotamka kuhusu swala la uchaguzi ndani ya UWT, sisi tuko pamoja na yeye. Tunaomba Mungu tushinde na sisi, na yeye tutamshindisha kwa kishindo. Nitafanya juhudi zote kwenye kata yangu apate kura zote za kishindo.
Naitwa Sakina Davis Mkande, mwenyekiti ya UWT tawi la Kondo Bahari Beach. Pia niko halmashauri kuu kata. Kama mwenyekiti wa tawi, tumefurahi sana kutembelewa na ugeni huu wa leo, kwani ulikuwa una faida nyingi sana kwetu Kunduchi. Waliweza kuwanufaisha kina mama na kuweza kutuambia mikopo, hali halisi ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, na pia kuwawezesha kina mama. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi ndio chama kimojawapo kwa kwetu wananchi. Bado Mama Samia tuko naye, hakuna mwingine mpinzani ambaye anaweza kuchukua chama chetu, hakuna kabisa. Tunakataa kina mama wote.
Mimi naitwa Natasha Ali Saidi na nashukuru ujio wa madiwani waliokuja hapa. Wametuonesha fursa nyingi ya kuweza kujitutua kama mwanamke na kusimama imara. Niko nyuma Mama Samia, twende mbele, kazi iendelee, wanawake tunaweza. Na Mungu kwa mambo mengi sana, kwa mambo alivyotoka nje akazungumza kwenye lile baraza la United Nations ile, alivyosimama na kuzungumza na confidence, huyu mwanamke mpambanaji kaleta watu na anajua investors wanakuja. Walijifunga investors akawa hawaji, lakini 2022 hakika investors wataingia kwa wingi sana, na mimi najua ni mmoja wapo nitakaofaidi na hao investors, manake nishaona investors wali cancel wangu 2019, lakini saa hii 2022 wameniambia watakuja kuinvest into Tanzania. Hiyo ni kitu kimoja Mama Samia amefanya, kufungua mipaka na kufanya wanawake tusimame, tuwe proud. Mama Samia hoye, tupo na wewe 1000%.